Kuna mambo mengi yalitokea Tanzania na nchi zinginezo ambazo zilikuwa koloni za Ujerumani zamani. Mambo hayo yanajulikana sana na vizazi vyote katika nchi hizo, lakini huku Ujerumani kuna watu wachache ambao wanafahamu kuhusu historia yao ya ukoloni. Leo nitasafiri Bremen na Hamburg ili kuangalia kumbukumbu kadhaa za kikoloni na muktadha wao katika jamii ya Ujerumani. Hapa Bremen kuna kumbukumbu kubwa hii ya ndovu iliyozinduliwa mwaka 1932 na kikundi kilichogombea Ujerumani kurudishiwa koloni zake za zamani kama ishara kuu ya kuhamasisha umma kuhusu mapendekezo yao. Miaka 57 baadaye, kumbukumbu hiyo ilizinduliwa tena, lakini kama ishara ya kupinga ukoloni. Bustani inayozingira sanamu hii pia ilipewa jina la Nelson Mandela Park. Kuna kibango cha kuwapa wageni maelezo pia. Sanamu nyingine iliwekwa ya kukumbusha watu juu ya mauaji ya halaiki ya Wajerumani dhidi ya Waherero na Wanama nchini Namibia. Leo kuna kikundi kinachofanikisha matukio mara kwa mara ambapo kinafundisha umma kuhusu historia ya ukoloni wa Ujerumani. Kumbukumbu hii ambayo iko nje kidogo ya mji wa Hamburg huku Aumühle inamwonyesha kiongozi wa zamani wa jeshi la Ujerumani Afrika Mashariki katika vita vya kwanza vya dunia Paul von Lettow-Vorbeck pamoja na askari mmoja na mpagazi wasiojulikana kwa majina yao. Sanamu hii ina matatizo mengi, moja likiwa kwamba ilitengenezwa kwa makusudi ya kuonyesha ukuu wa Mjerumani huyu kwa misingi ya rangi yake. Tatizo lingine kubwa ni kwamba sanamu hii haikuwekwa wakati ambapo Ujerumani ilikuwa bado na koloni au hata wakati ulipokuwa na harakati kuzidai tena, bali ilizinduliwa mnamo 1955 baada ya vita vya dunia vya pili, ambapo madai ya Ujerumani kurudishiwa koloni zake yalikuwa yamefifia kabisa. Bado Lettow-Vorbeck alisifiwa hadi kifo chake mnamo mwaka 1964 kama shujaa wa kijeshi wa Ujerumani. Hadi leo hakuna kibango hapa kinachoeleza muktadha wa sanamu hii. Miaka michache iliyopita wanaharakati waliipaka rangi nyekundu kama njia ya kuonyesha aibu ya kikoloni ya huyo Lettow-Vorbeck, lakini rangi imefifia. Katika bustani ya historia ya uhusiano kati ya Ujerumani na Tanzania, au kwa kifupi Tanzania Park, hapa nyuma yangu kuna sanamu mbili nyingine zinazofanana na ile sanamu ya Aumühle sana. Mnamo 1939 kumbukumbu nyingine iliwekwa hapa inayowapa heshima wanajeshi wa Jerumani 732, askari 3,000 na wanajeshi wasaidizi na wapagazi 4750 waliokufa katika vita vya kwanza vya dunia. Leo ni wazi kwamba idadi hii ilikuwa kubwa zaidi. Pengine nambari hii iliwekwa kuwa ndogo ili kupunguza uhalifu machoni mwa umma. Jeshi la Ujerumani la Bundeswehr liliondoka mnamo 1999 kwenye kambi maalum ya jeshi inayopakana na bustani hiyo na ambayo ina jina la Lettow-Vorbeck Kaserne. Hadi mwaka huo, kila mwaka katika siku ya kitaifa ya maombolezo, jeshi liliwapa vikosi hivyo vya kikoloni vya zamani heshima kwa kuweka shada ya maua. Mipango ya kufungulia bustani hiyo ilifutiliwa mbali baada ya Frederick Sumaye kusitisha ufadhili baada ya mradi kukosolewa vikali kwa kutoridhisha kueleza historia halisi baina ya nchi hizo mbili. Leo bustani inamilikiwa na bunge la Hamburg. Haijafunguliwa rasmi kwa watu kuitembelea bila kuweka miadi. Kambi ya jeshi leo ni kituo cha polisi ya shirikisho la Ujerumani. Kwenye majengo yake vichwa vya wanaume watatu vinajitokeza vikiwemo vya Hermann von Wissmann, Lothar von Trotha na bila shaka Paul von Lettow-Vorbeck. Wote maafisa wa kikoloni na wauaji wasio na huruma. Mara nyingine tena hamna maelezo kuhusu vitendo vya kihalifu vya hao wanaume.